Karibu kwenye News Basement leo ikiwa ni tarehe 28. Najua kwenye tarehe hizi ni kati ya tarehe watu wanazipenda sana kwa sababu mifuko inakuwa imetuna, imejaajaa. Hata Kisanga hapa namuona furaha kama nini, lakini kwa sababu mfuko umenona. Karibu sana kwenye News Basement kwenye siku ya leo ambapo nimekuandalia vitu vingi na vizuri ambavyo utaenda kuvisikia, lakini sitakuwa mwenyewe, Tei pia atakuwepo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha mambo mawili matatu. Karibu sana kwenye News Basement, naitwa Favi. Jambo la kwanza ambalo natamani ufanye ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa katika kupokea habari hizi ambazo tunakuletea kila siku. Bado tuko katika msimu wa Malkia wa Nguvu na ninajiandaa hapa hivi karibuni, one day tutakuwa na Frida Amani ambapo tutapiga naye story nyingi mbalimbali na wimbo wake wa Madam President ambao umefanya vizuri sana, lakini pia kwa kitu kikubwa alichokifanya, ushairi wake aliyoutoa katika tuzo za Malkia wa Nguvu. Okay. Tuachane na upande huo, nimekuletea leo story mbili tatu ambazo ninazo hapa, na ya kwanza kabisa tunaanzia huko Nigeria, ambapo katika story hii ya huko Nigeria inamuhusu mwanaume mmoja ambaye ameanguka na kufa benki, na kisa kinasemekana ni kwa sababu wahudumu wa benki walikataa kumpa fedha. Ilikuwaje? Story nzima hii hapa ninakuletea. Mwanaume huyu alienda benki siku ya Ijumaa kwa mara ya kwanza akitaka kutoa hela kwa ajili ya matibabu, ila watu wa benki walikuwa hawajui kwamba fedha zile anazihitaji kwa ajili ya matibabu. Hivyo siku ya kwanza wakamnyima fedha na akahangaika hapa na pale, na mhudumu mmoja akamwambia kama unataka tukusaidie unaweza ukaenda ukaleta affidavit na vitu kama hivyo. Hivyo siku ya jana akaamua kurudi tena katika benki hiyo ili aweze kupata msaada wa kifedha, na akakaa siku nzima, nusu ya siku akiwa ameimaliza pale bila kupata kitu chochote. Na ilipofika mchana akaona basi ampigie binti yake wa kike ili aje amsaidie, na hali yake ilikuwa imebadilika na kuwa mbaya, japo watu wa benki walikuwa hawafahamu hilo. Kwa hiyo binti yake akafika pale na kuanza kuomba msaada hapa na pale ili waweze kusaidika kupata zile fedha. Akiwa pale ndipo baba yake akaanguka ghafla na kufa. Kama unavyoweza kuona katika video hii inamuonyesha binti huyo akiwa analalamika na akiwa analia, akiwa anagonga katika milango ya benki akilalamika kwamba wao ndio waliosababisha kifo cha baba yake huyo. Ninakosa maneno mengi ya kusema vizuri katika story kama hii, ninakosa kitu cha kushauri sana, lakini tuweze tu kuambia wahudumu katika sehemu tofauti tofauti kuna namna ambavyo wanapokea wahudumu wao. Hata mimi nilishawahi kufika benki nikakutana na foleni ndefu, lakini huwezi amini katika madirisha mengine hakukuwa na wahudumu na madirisha yako mengi. Sasa sikujua ni kwa nini ilikuwa katika hali kama ile na haikuwa mchana, useme labda watu wameenda kula au nini, ilikuwa ni asubuhi mapema kabisa. Hii inakuwa imekaje? Labda kama wewe pia unaweza ukanipa experience yako, kama ulishawahi kukutana na changamoto kama hii, pia wewe unaweza ukaniambia ilikuwaje na nini ambacho kilikuwa kimetokea. Imekuwa ni habari ambayo imesikitisha sana sana sana, wakiomba kwamba basi watu wa benki wajitahidi kuweza kuwahudumia watu kwa muda na kwa wakati. Nipe na wewe experience yako au una mchango gani katika swala kama hili, unaweza ukaniambia katika comment yako hapo chini. Lakini story ya pili natamani turudi huku nyumbani Tanzania, na hapa tunaelekea kule kaskazini Kilimanjaro. Sasa kuna takwimu ambayo imetoka ambayo inaeleza kwamba Kilimanjaro ndio mkoa ambao kwa sasa hivi unaongoza kwa watu ambao wana ugonjwa wa akili. Imekuwa ni habari ambayo inashangaza lakini pia inasikitisha kwa namna moja ama nyingine. Kule wanasema watu wengi wana tatizo hilo kutokana pia na kutumia mihadarati, lakini pia kurithi kutoka kwa familia. Mihadarati ni vitu kama madawa ya kulevya na vitu vingi ambavyo vinahusiana na hivyo. Lakini pia magonjwa ya kurithi ya familia, kwamba huu ugonjwa alikuwa nao babu, alikuwa nao hivi na hivi na hivyo, kwamba na mtoto labda amerithi. Na hii sasa hivi iko kwa watu wenye umri kuanzia miaka 16 mpaka 41. Unaweza ukaangalia kwamba takwimu hiyo iliyotoka katika umri huu ambao wameugusa ni umri wa vijana wadogo kabisa ambao ni nguvu kazi ya taifa. Sasa sijajua ni kwa nini kwamba labda kuna changamoto hii. Kama umetokea ukanda huo au unatutazama na uko sehemu hizo, unaweza pia ukatuambia nini maoni yako kuhusu swala kama hili. Miaka 16 mpaka 41 ni ya mtu mchapakazi, mtu ambaye anaweza kuwa nguvu kazi ya taifa. Nini ambacho kinaweza kufanyika kwa ajili ya kuondoa changamoto na matatizo kama haya? Na katika takwimu ambayo waliitoa inasema mwaka 2019 walihudumiwa watu ambao walikuwa na matatizo ya akili 8691, lakini kwa mwaka 2020 ni 12152. Zaidi ya watu 4000 wamezidi hapo kuweza kufikia takwimu hiyo. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kimeleta mchanganyiko na mkanganyiko kwa namna moja ama nyingine. Tupate break kwa ufupi, tukirudi tutakuwa na Tei. Sawa, Sasa hivi nataka nimsogeze mnyama Tei hapa ili aweze kupiga stori mbili tatu na wewe ambazo amekuandalia kwa siku ya leo. Tei, karibu.
Sawa, malkia wangu wa nguvu, upendo. Kwanza hongera sana siku ya Jumamosi, kikweli ulipendeza. Nilipenda gauni lako ambalo umevaa kwenye kilele cha Malkia wa Nguvu 2021. You're the best. Yes, mtoto wa kike unatakiwa kuwa vile, upendeze, ung'are mwenyewe. Na naamini ulienjoy sana kwa kile ambacho ulikuwa umekiona. Mimi bwana, kwenye upande wangu wa burudani nilienjoy ile performance ya Rapture. Rapture nilienjoy kwa sababu kwanza nilipiga naye story, aliniambia ni mara yake ya kwanza Rapture kuperform na live band kama vile na sehemu kubwa kama ile kwenye jukwaa lile la Malkia wa Nguvu 2021. So in case ulikuwa umemisi, wewe ambaye unatazama News Basement right now, hebu icheki japo kidogo vile ambavyo Rapture alikuwa amefanya.
Glory to God. Utajiri mkubwa ni furaha. Mungu anaweza kubariki mpaka ukashangaa. Niwapo kwenye njaa nikumbushe kwamba ndege hawalimi hawavuni ila hawakosi chochote. Nilipotoka usiache nikumbusha, nipe kima, nisitamani magari nisiyoweza kuiendesha. Niishi kwenye ukweli ni dumu, maana uongo hauishi milele na unaua fasta zaidi ya sumu. Asante kwa kunipa bidii, napokuomba haujibu haraka, unajibu wakati sahihi. Una hekima inayoshangaza dunia, watu hata tugombane vipi tuna share mvua na jua. Nijalie nisilewe sifa, nikumbuke.
Ehe, hopefully umeicheki. Basi kulikuwa kuna mengine mazuri mengi sana. Usiache kutazama Clouds TV, usiache kupita kwenye page yetu au kwenye channel yetu ya YouTube ni CLOUDSMEDIA. Subscribe hapo, utakutana na show nyingi sana ambazo zilikuwa zimefanyika pale kwenye kilele cha Malkia wa Nguvu 2021. Tukiwa tunakwambia ingia ulingoni. Kama ulikuwa umemiss hivi vitu, bado tutaendelea kuku update mdogo mdogo. Kwa hiyo just stay there, subscribe and then vitu vingine vitafuata hapo. Mimi naitwa Tei, endelea kutazama News Basement.
Shukrani sana Tei. Ya, hata wewe pia Malkia ulipendeza sana sana sana. Nilikuona kwenye red carpet pale, yani ulikuwa uko very stunning. Hongera pia kwako kwa kupendeza. Lakini pia Kisanga alipendeza, nisije nikamsahau, akaanza kuniambia, oh, mimi nilikupiga na picha na bado. Kisanga pia alipendeza, alipiga kitu chake cha black pale. Safi sana. Tulikuwa kwenye red carpet, ilikuwa imependeza, ilikuwa ni ya kufana sana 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 sana. Asante sana wewe ambao umekuwa pamoja nami, lakini kabla sijamaliza nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali. Na kitu hicho bwana si kingine ila ni watu wameeleza experience zao walipokuwa na baba zao au wanapokutana na baba zao njiani. Mmoja akaandika yeye alipokuwa mtoto akikutana na baba yake njiani, basi baba yake humpita kama hamfahamu, kama sio mwanae vile. Lakini mtoto mwingine akaandika, mdada mwingine, kwamba akiwa mtoto, kipindi hicho akiwa mtoto wa kike, baba yake alimkuta njiani akiwa na kijana. Alipofika nyumbani akamwambia mama yake yule binti kwamba mwanao yuko tayari huko, akirudi hapa na mtoto basi uelewe kwamba kuna kijana ameshafanya maajabu yake huko nje. Basi kila mtu akaelezea kwa namna yake. Je, wewe una experience gani na baba yako ukikutana naye barabarani enzi ukiwa mtoto? Je, alikuwa anakuacha, anakusalimia au inakuwaje? Unaweza pia ukatuambia kwenye comment. Mimi naitwa Favi, shukrani kwa Kisanga behind the camera, lakini shukrani za kipekee pia kwa Tei kwa stories za sports and entertainment. Tukutane tena kesho.